Ni siku muhimu. Chama cha Mapinduzi kinathamini na kutambua kazi kubwa zinazofanywa na kundi kubwa la asilimia zaidi ya 70 wakulima, wafugaji na wavuvi, ambao siku hii ya leo tunakuja kuangalia ufungaji wa maonyesho yaliyochukua siku kadhaa ambayo yamefanywa kwenye mkoa wetu wa Tabora kwa maana ya kanda yetu ya Magharibi. CCM kimsingi imekuwa ikifuatilia sana yote ambayo yamefanyika kwa kipindi chote cha maonyesho. Napenda nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru na kuwapongeza waandaaji ambao kimsingi wameyafanya maonyesho haya yavutie kwa kiwango kikubwa kwa wananchi waliokuwa wakifika katika eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa moyo wa dhati kabisa, kwa niaba ya CCM naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imeendelea kuboresha maonyesho haya mwaka hadi mwaka. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, tunaendelea kusisitiza kwamba mambo mazuri yanayoonekana mwaka hadi mwaka basi yapate tafsiri sahihi kule vijijini kwa wakulima, ambako wakulima wanalima, wafugaji wanafuga na wavuvi wanafanya shughuli za uvuvi. Mambo mazuri haya yanayofanyika hapa yakitafsiriwa vizuri, wafugaji wetu, wakulima wetu na wavuvi wetu wakafanya vizuri kama tunavyoyaona kwenye haya maonyesho ya Nane Nane, ni matumaini yangu kwamba azma ya utekelezaji wa sera, lakini vile vile malengo ya utekelezaji kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyo, basi tunaweza tukapata mafanikio makubwa. Lakini kwa namna ya pekee endelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ameendelea kuchochea ukuzwaji wa bajeti ya kilimo, na kimsingi wakulima, wafugaji na wavuvi wameendelea kunufaika na maelekezo mbalimbali ya kisera ambayo vile vile yameendelea kuleta mapinduzi makubwa sana ya wakulima wetu na wafugaji wetu. Tunaona mabadiliko ya kuendelea kuchochea jitihada za kuwezesha kilimo chetu kiweze kuwa kilimo cha kisasa zaidi. Matrekta yameweza kuendelea kuwepo kwa wingi zaidi kwenye maeneo yetu, lakini vile vile wakulima wetu wameendelea kuwezeshwa swala zima la pembejeo na hasa pembejeo ya ruzuku. Ni matumaini yangu kwamba ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025-30 itaendelea kuyaboresha zaidi haya ambayo kwa kweli yameendelea kufanyika kwenye kipindi cha mwaka 2020 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwashukuru sana waandaaji, wasimamizi na ambao kwa kweli wameshiriki kikamilifu katika kuyafanya maonyesho haya kuwa katika sura hii. CCM inaendelea kutambua na ni matumaini yangu kwenye ufungaji basi tutatutakia kila laheri na mwaka ujao yaweze kufanyika makubwa zaidi kuliko haya ambayo tumeyaona hapa tulipo. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, na hizi ndio salamu za Chama cha Mapinduzi, na Mungu awabariki sana. Nina imani mtamaliza vizuri, basi mtarejea vizuri. Wale waliotoka Kigoma watarejea na Mungu atawafikisha salama. Lakini sisi tunaendelea kutambua kwamba tunao viongozi mahiri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora. Basi kwenye ushirikiano wa haya ambayo tunayaona hapa, muendelee kuleta ushirikiano mkubwa wa mikoa yetu ili tuweze kupata maendeleo kwa wananchi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.